Peke yao hawawezi wakamaliza ule uhalifu. Kwa hiyo kimsingi tunategemea kupata information kutoka kwao, watupe taarifa tuweze kuzifanyia kazi. Lakini kubwa zaidi, kuna hili tunazungumzia mambo ya vikundi vya ulinzi shirikishi, kwetu ni vya msingi sana, kwa sababu kuna maeneo ambayo yako nje ya mji mbali sana. Kwa vile vikundi vya ulinzi shirikishi vikianzishwa vinasaidia kwenye kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua. Lakini niseme tu kwamba tunaomba ushirikiano, kwa sababu hili ni jeshi lao, watupe ushirikiano tuweze kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini siku zote usalama unaanza na wewe, unakwenda kwa mtu mwingine. Wewe mwenyewe kabla ya pia ya kusubiri jeshi la polisi lifanye kazi, lakini na wewe lazima kuna mchango wako unatakiwa. Kipaumbele kubwa ni swala la uhalifu, kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa, na ikiwezekana, maanake tumeshajiwekea malengo angalau 15%, asilimia 15 ya uhalifu uliotokea mwaka jana mwaka huu upungue. Kwa hiyo naamini kwamba ile target tuliyoweka inaweza ikatusaidia.